Yako hapo mpaka saa zile utapata pesa. Lazima ikuwe very well regulated.
Naam. Na bila shaka tutakuwa tunaendelea tu na mjadala huu, lakini tusikie kwanza wananchi wanasemaje katika kaunti ya Migori, Narok na Kilifi.
Takwimu kutoka serikali kuu inaonyesha kuwa Wakenya zaidi ya milioni 4 walichukua mikopo za kidijitali. Baadhi yao wameshindwa kulipa. Hii imesababisha baadhi yao kuorodheshwa katika ile mpango wa CRB. Siku chache zilizopita, Rais William Ruto alikutana na washikadau katika sekta hiyo na waliafikiana walioshindwa kulipa mikopo hizo watolewe katika ile mpango wa CRB. Hii leo nimetangamana na baadhi ya wakazi wa Migori na walikuwa na haya ya kusema.
Lilikuwa jambo la busara sana, kwa vile unapata kwamba makampuni mengine ndogo ndogo ambazo yanakopesha watu fedha, baada ya muda kidogo, kwa vile maisha ni magumu, mtu anakosa kulipa tayari anakurusha pale kwa CRB. Licha kwamba umeweka kwa CRB, huwezi kuchukua mkopo kwa benki yoyote, huwezi kuchukua mkopo kwa hazina yoyote, na unapata kwamba jambo ambalo limekupeleka pale kwa CRB labda ni shilingi 1,000, 2,000, 3,000. Kwa hivyo inakuzuia kufanya mambo mengine ama kuchukua mkopo katika sehemu zingine. Kwa vile hii jambo ambalo rais alitoa Wanakenya wote kwa CRB ni jambo la busara sana na la hekima sana, na mimi nampatia kongole kwa kufanya jambo hilo.
Ni mambo ya muhimu sana na tunaomba afanye hivyo, maanake mambo ya CRB imetufanya sisi wenyewe hatuwezi kujimudu sisi kivyetu. Tunaomba ya kwamba akifanya hayo tutashukuru na azidi kuyafanya.
Mi first nilikuwa naogopa kukopa loan ya kwa kukopa any loan because niliogopa nikikawia kulipa hiyo loan nitawekwa kwa CRB, but venye alitutoa kwa CRB, venye alitoa watu kwa CRB ilinipea motivation sana, ilinipea motivation. From there I can acquire for any loan because I will not be in the CRB.
Nimefurahia venye Mheshimiwa Ruto nasikia ametoa hiyo CRB. Itasaidia sisi kuchukua loan tena. Tena ile jambo lingine alisema, oh, mara ile loan ya tupunguziwe arrears, ile pesa ya juu. Hiyo pia nilifurahia kama mimi, juu mimi pia napendanga loan. Na aseme na fuatilisie naone ukweli kama hiyo ni nime imefanyika, sio kusema na nyamaza.
Ni baadhi ya hisia za wakazi wa kaunti ya Migori, huku wengi wao wakisema wamefurahishwa na hatua ya serikali kuondoa katika mpango huo wa CRB. Kutoka kaunti ya Migori, kwako studio.
Ile kitu mimi nimefurahia nayo ni kuwa alisema tutaondolewa kwa CRB. Ninamshukuru sana na nafurahia sana.
Mshukuru Rais wetu William Samoei Ruto kwa kuwezesha kutuondoa wale ambao katika CRB, kwa sababu watawezeshwa kupata mikopo tena kutoka kwa riba ya chini, ili wakipata hii mikopo pia itawasaidia kujiinua, waweze kulipa ile mikopo walikuwa nayo na pia waweze kuendelea na ile biashara ambayo wako nayo.
Mimi naona kwangu iko na maana kubwa, kwa sababu nitafanya kabiashara, nitajiinua, nitasomesha watoto bila wasiwasi. Kwa hivyo ninashukuru.
Kufuatia agizo la Rais William Ruto ya kuwa Wakenya milioni 4 wataondolewa kutoka kwa CRB wenye mikopo za simu na intaneti, taarifa hiyo hapa kaunti ya Kilifi imepokelewa vyema na wakazi hawa. Hizi hapa ni baadhi ya kauli zao.
Watu kutolewa kwa CRB, kwa mimi binafsi zimenipata kwa furaha kubwa, kwa sababu tumeteseka watu wengi kwamba wakati mtu amewekwa kwa CRB kuna uwezekano mkubwa ama tayari uwezekano huko kwamba hawezi pata usaidizi wowote wa kifedha kutoka kwa bank yoyote hapa nchini Kenya. Pia imefika mahali kwamba biashara nyingi zimeanza kukufa kwa sababu ikiwa mtu alikuwa anategemea kupata mkopo kwa bank na sasa amewekwa kwa CRB kwa sababu alikuwa anadaiwa 3,000, basi inamaanisha hata ile biashara yake pia nayo itakufa, haiwezi endelea.
Ninafurahia na nimefurahia kusikia Bwana President William Samoei Ruto amefikiria yale mateso ya wananchi wenye wanapitia wamewekwa kwa CRB. Tulikuwa tukiomba na tukingoja hiyo ma CRB tutolewe. Muda umefika na tunataka hiyo kitu ifanyike kiukweli.
Mheshimiwa alivyosema kwamba wale watu wa CRB watolewe, wapunguzwe tu milioni 4, unajua kidogo inasaidia. Mtu kama mimi naishi kwa Fuliza. Ushaona, sasa nikishindwa kulipa on time, alafu nakuja niko kwa CRB na ina survive aje?
Unajua mheshimiwa, tunashukuru mazee, si watu wa chini. Ukiangalia kutoka asubuhi, nimerauka kutoka 5 mpaka saa hii niko tu na 100 bob na naendesha tuktuku. Ushaona, na sina mafuta, imeisha. So nategemea Fuliza, nifulize ndo nipate dogo kama mafuta kuendelea. Sasa kama nimedungwa CRB nasaidika aje?
Kupunguzwa kwa riba ya Fuliza kwa asilimia 40 pia imepokelewa vyema na wakazi hapa katika kaunti ya Kilifi.
Kuna hii ya Fuliza. Fuliza ilianza 2019, hapo ndio ilianza na imekuwa ikisaidia watu wengi. Mimi nimekuwa mmoja wao, nikiwa nimeishiwa na pesa naweza kufuliza, lakini mara nyingi tumekuwa na shida kuweza kulipa that amount. So nashukuru kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 10 tutarudishiwa to 40% payments, which means tutakuwa na uwezo wa kuweza kuchukua pesa na kuweza kulipa. Wakati mahali umekwama, unaweza kupewa pesa kidogo na unajua ile repayment rate imepunguzwa.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Amefanya jambo la busara ambaye itatusaidia sisi kama wananchi, ambaye sisi ni wafanyabiashara kidogo kidogo. Tunachukua hiyo mikopo si kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya mahitaji, ni kwa sababu ya mashida, kwa sababu kama wakati huu uchumi uko chini, unakuta biashara haziendelei vizuri, unakuta sisi kama watu wa kazi za mikono, unakuta kazi ziko chini. Na unapochukua kale kamkopo unachukua ili kaweza kukwamua mahali ambapo umekwama.
Kuna pesa tuliambiwa ziko za bottom up, za kuinua mama mboga. Hizo pesa tumeongojea, hatujui kama zitakuja ama hazitakuja. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaomba serikali venye ambayo inaweza tusaidia.
Sasa tunaomba serikali yetu hii ya saa hii, kama walisema wanakufanyia mambo ya bottom up, wache waamue tu ikuwe bottom up, wainue wamama wa chini, wawape, wakae hata wao kwa maisha, at least maisha mazuri. Kwa sababu sometimes unafika mahali hata huna pesa ya kulipa nyumba, wanakufungia nyumba, unakaa nje karibu wiki, tena ndio upate hiyo pesa ufulize, tena ndio uingie kwa nyumba yako, kwa sababu
Hapa katika kaunti ya Nyamira leo hii tuko na wafanya biashara mbalimbali na tunataka kuchanganua mada nzima ya watu kutolewa katika CRB. Na moja kwa moja tu nitaanza na wewe, utaanza kwa jina alafu utatuelezea. Je, Rais alitangaza kwamba watu watatolewa katika CRB. Wewe kama mfanya biashara, itakusaidia vipi pamoja na wale ambao unaowaongoza katika biashara hii?
Mtu alikuwa ananunua credit hata kabla hajalipa anakuwa amewekwa CRB. Lakini hiyo sasa ikitolewa itaruhusu hii vijana wangu wachukue loan kwa haraka, nayo sasa iwasaidie vile alikuwa amesema bottom up. Hiyo ndio hali ya kusaidiwa na hiyo vijana.
Kuna wengine tulikuwa tumewekwa CRB, hata kununua credit inakuwa shida, na upande mwingine hata kuomba loan inakuwa stress. Lakini saa hii vile alitoa, hata ile gharama ya kulipia ikirudi chini hivyo, hata sisi tutakuwa na morale ya kulipa.
Je, kupunguzwa kwa riba ama interest rate kwa asilimia 40 kutasaidia vipi mwananchi wa kawaida?
Sasa si hata tunafurahi because interest rate imerudishwa chini. Hiyo itatuwezesha tupate faida mingi tukikopa, na pia inatu attract tukopese pesa tufungue biashara yetu.
Kwa napongeza rais wetu William Samoei Ruto kwa kututoa CRB ambayo tulikuwa tumewekwa hapo awali. Sasa naona ile mambo yenye alikuwa anatuahidi, saa hii naona ni kama imeanza kuwajibika kwa hii kaunti ya Nyamira. Sasa naona ni kama tunaenda kwa kukopa tena hiyo loan ili tusaidie.
Asante. Naam, ni dhahiri kwamba wenyeji katika kaunti hii ya Nyamira wanaridhia suala hilo la rais kupendekeza kwamba watu kutolewa katika CRB na vile vile kupendekeza kwamba riba za mikopo kuweza kupunguzwa kwa asilimia 40. Basi kutoka kaunti hii ya Nyamira ni hayo tu kwa sasa. Langu jina ni Duncan Bundi.
Sasa hata yule mwananchi aliye chini anaweza chukua loan akaweza kujimudu. Hata yule mzazi mwenye hajiwezi anaweza chukua hiyo pesa akaweza kulipa school fees, na itakuwa rahisi kwa kulipia. So tunashukuru rais, maana amefanya jambo la muhimu kuwasaidia wale wajiwezi.
Kabla hawajapatiana pesa, wawe na education, waelimishe raia, ili raia ajue ya kwamba ninajifunga na hii njia nikichukua hii loan. Lakini wakifanya kazi bila kuambia raia, huwezi patiana loan na mtu hajui terms and condition ambazo ziko.
Na ya kwanza wamefanya makosa kwa sababu walituingiza kwa CRB bila kutuambia CRB ni nini, na sijui kama iko kwa constitution ya Kenya.
Hii kitu inaitwa Fuliza, na kama jinsi ambavyo jana alipoongea na akatoa hata percent vile tulikuwa tukikopeshwa pesa tunalipa ikiwa na interest ya juu, tukaona ya kwamba rais yetu anatujali na tunashukuru sana, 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 sana kwa sababu ya hayo mambo mazuri.
Imekuwa rahisi kwetu sasa kwa sababu venye tumetolewa kwa CRB imekuwa rahisi, na hata sasa tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo, kwa sababu ya kupunguza, sisi tunashukuru sana hata kwa kupunguza idadi ya pesa ambaye kwa Fuliza, idadi ambaye amepunguza, sisi tunashukuru kwa hiyo.
Unajua ukiwa kwa CRB hauwezi access loan, na kama hakuna loan inamaanisha hakuna pesa itakuwa ina circulate. Sasa mi nashukuru sana Rais kutoa hiyo CRB, na tunajua ya kwamba pesa ita circulate na kazi itakuwa na pesa itakuwa. Asante.
Kwa ajili CRB imefanya watu wengi wakose kazi mingi sana hapa Siaya. Juu ukipewa pesa alafu ukose kulipa, hata ukienda kwa kampuni ingine utaulizwa kama uko kwa CRB ama kama uko kwa CRB. Alafu unapata ukienda mahali ingine tena, ukienda kutafuta kazi, ukiambiwa ati uko kwa CRB, huwezi pata hiyo nafsi ya kupata kazi, alafu utakosa hiyo kazi.
Nilifurahia hiyo mambo ya rais kutangaza kwamba ati CRB imetolewa, sababu imekuwa ikitunyanyasa somehow, sababu huwezi hata kupata mkopo mahali popote hata kidogo, sababu kutolewa kwa hiyo CRB itafanya at least unaweza enda mahali, unaweza patiwa pesa ufanye biashara ndio urudi ulipie nayo.
Nimefurahi mambo ya Fuliza kurudishiwa kwa sababu pia mimi ni mkulima nyumbani, saa zingine sina pesa na watu wa kupalia kwa shamba. Ni kukopa tu na kutuma. Itasaidia, tutapata mazao na mtu hapa chini pia atasaidika. Leo unapigiwa simu na bibi, "Kuna watu kwa shamba, si utume pesa na una," ni kufinya simu tu na pesa inaenda nachukua. Tumefurahi sana kama Wakenya.